Kwa Allah azza wa jalla kupitia majina yake mazuri, inda talabil hajat, wakati tunapokuwa na haja maalum. Tunapokuwa na haja tunatakiwa tutumie majina ya Allah azza wa jalla na sifa zake kuomba kwa mujibu wa ile haja. Kwa mfano, pengine mambo ya riziki yamekuwa magumu, basi unatumia majina yanayoendana na jambo lile. Kama jina gani? Ya Razzaq, sawa eh? Ya Razzaq urzuqni. Pengine mambo ya ufahamu katika masomo yamekuwa magumu, sawa eh? Utatumia jina gani? Ya Alim, ewe mjuzi wa mambo, ya alim alghaibi washahada, ewe unayejua mambo yaliyojificha na yaliyodhahiri, basi alimni, nielimishe mimi mja wako. Pengine unatafuta mtoto au unatafuta mke, sawa eh? Au mke au mwanamke anatafuta mume mwema, basi tutatumia jina gani? Ya Wahhab, sawa eh? Ewe mpaji, sawa eh? Ya Wahhab, ewe mpaji, habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, nipe mimi kutoka kwako kizazi kilichokuwa chema. Ndivyo alivyokuwa akiomba mitume, kama alivyoomba Nabiyullahi Yahya, Nabiyullahi Zakaria alayhi salatu wassalam kuomba mtoto, sawa eh? Alipoona neema alizoneemeshwa Bibi Maryam, akamwambia anna laki hadha, haya matunda yote vyakula vyote hivi vinatoka wapi we mtoto? Qalat huwa min indillah, akasema hivi vyote vinatoka kwa Allah. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, hakika Allah anamruzuku amtakaye bila ya kumpangia hesabu yoyote, anamruzuku tu. Hunalika daa Zakaria rabba, huko hapo ndipo Zakaria alipomuomba Mola wake. Na hiyo ni dalili kwamba mja wakati mwingine akipata kitu cha kumsukuma ndipo imani yake inapopanda zaidi. Ndio maana tukaambiwa tukae na watu wema, kwa sababu ukikaa na watu wema basi anakupa ule msukumo wa kumtambua zaidi Mola wako. Kwa hiyo huko akamuomba Zakaria rabbahu, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Sawa eh? Habli. Kwa hiyo kama ilivyokuja pia katika aya nyingine, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. Sawa eh? Wa hakadha. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo tunaomba ya Wahhab habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Sawa eh? Wa hakadha. Na mfano wa hayo majina ya Allah azza wa jalla yako mengi zaidi, zaidi ya hayo 99. Sawa eh? Sio 99 tu wala sio 100 tu, bali zaidi ya hayo. Majina ya Allah azza wa jalla yako mengi zaidi, kama ilivyokuja katika hadithi inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna, hakika Allah ana majina 99, yule ambaye atayehifadhi majina hayo basi ataingia peponi. Sawa eh? Kwa hiyo si kuhifadhi tu huwa Allahu alladhi huwa Allahu arrahman arrahim almalik alquddus assalamu almu'min almuhaimin. Sio hivyo tu, bali ujue na maana zake, ujue namna ya kuyatumia. Mimi nikiomba hichi niombe kwa jina gani la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo hapo inatutaka sasa tuyasome majina ya Allah, tujue hili linamaanisha nini, hili linamaanisha nini, ili likikutokezea jambo ujue unaombea jina gani. Sawa eh? Tayib.